Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Tuko hapa zote. Ambia mwenzako mwenye anasikia kulala, mwambie not today.
Not today.
You know the devil wants you to sleep ili usisikize neno. Mwambie not today. Today you will have to hear and understand. Mwambie leo lazima utasikia na utaelewa. Sio kusikia tu, kuelewa pia. Sasa niko hapa kuwakumbusha kwamba wiki iko karibu kuisha. Msiniachie hizi vitabu, hii ya addiction moja na hii ya The Power of Determination. Buy for someone, it can save a soul. Tuko pamoja? Na ukimaliza tembea ile meza pale, acha mwinjilisti aende nyumbani bila vitabu. Ni wakati wa stewardship na education zimeshikanishwa pamoja. Stewardship and education. After hapo tutaenda kwa vikundi zetu, so I'm not planning to take the 1 hour 20 minutes yote, juu inafaa ikuwe 40 minutes. I will take some minimal time. Tuende vikundi zetu, tukimaliza tukuje tufanye uuzaji hapa ili watu leo waende na ndizi nyumbani, si ndio? Alafu wengine wakule miwa waoshe meno. Ya, unajua brush ni 30 shillings, hiyo ni pesa mingi. Unaweza save some coins. God's work gets done regardless. Hiyo ndio jambo nataka tuangalie this afternoon. God's work gets done regardless. Nataka ugeukie mwenzako umwambie hivi. God's work
God's work
gets done regardless.
gets done
Yaani kazi ya Mungu regardless ni aje kwa Kiswahili? Hata ingawa. Yaani kazi ya Mungu itafanyika hata ingawa. Ah, so beautiful. Ushawahi jiuliza hivi, what will happen if we stopped showing up for church service? Ushajiuliza yani hivyo sasa, nikiamua nisiende hiyo kanisa kweli wataweza kuimba bila mimi? Yaani mimi nisipoenda wataweza kufanya service bila mimi? What will happen if departments remain inactive? Kuna watu hapa, our church kuna departments mingi na kila department, kila uchaguzi watu huchaguliwa, lakini mpaka unapata watu wametengeneza very good work plan, lakini je, do we really implement those work plans? What will happen if we just remain inactive? Zote makanisa yote, conference mzima ama dunia mzima, department zote zikuwe so inactive, what will happen? Ushawahi jiuliza what will happen if we remain unfaithful in our giving? Wewe umesema mimi siwezi toa, alafu dhani kazi ya Mungu itakwama. Ushawahi jiuliza what will happen if camp meetings come, mwinjilisti akuje na vitabu na arudi na zote Keumbu penye alitoka? Nini itafanyika? Nini itafanyika sasa? Nini itafanyika? Will God mission collapse? Will heaven panic? Heaven itashtuka ya kwamba gai, kazi tuliwapatia wameshindwa kufanya, sasa nani atafanya? Sometimes we think God's work depends on us and we are wrong. Yaani tunadhani ya kwamba kazi ya Mungu depends on us ili ifanyike. That if we do not move, nothing will move. That if we are not present, heaven will delay. But scripture tells us a different story. God's work gets done what? Regardless. Hata ingawa kazi ya Mungu bado itafanyika na bado Yesu atarudi. That's the beauty of it. Yaani sisi tukue involved ama tusikuwe involved, kazi ya Mungu itafanyika na bado Yesu atarudi. The really question tunafaa tujiulize ni hii, will it be done with us or without us? Kwa sababu kazi ya Mungu nayo lazima itafanya nini? Itafanyika. Asubuhi mhubiri pastor aliongelea about the Ark of Covenant and I love it because he gave a very beautiful introduction about it. Nataka sasa tuongelee on that topic kwenda chini. You know the Ark of Covenant haikuwa Moses' idea, it was God's idea.
The Ark of Covenant was God's idea mpaka akapeana measurement vile inajengwa. Ukisoma sana sana the book of Exodus 25 utapata Mungu akainstruct vile itajengwa kabisa. Alafu this Ark of Covenant ndani yake ilikuwa ibebe the Ten Commandments, alafu juu yake ilikuwa imetengenezwa njia fulani inaonyesha the mercy seat. Kuna the two cherubims ziko hapo na kuna kiti katikati, the mercy seat. Hivyo ndio ilikuwa inakaa. So ilikuwa inamaanisha hivi, inside the ark the Ten Commandments inaonyesha kuwa the foundation of God's government ni kuna law. Sawa sawa. Hii kazi ya Mungu iko na sheria. Kukuwa Mkristo kuna sheria, the Ten Commandments ziko. But sir, no, not only that, the mercy seat hapo juu ilikuwa inaonyesha kwamba as much as kuna sheria, kuna nini? Huruma wa Mungu. Mercy ni rehema ya Mungu. Tumekombolewa kwa neema na rehema ya nani?
Neema na
Ya Mungu. Sasa as much as kuna sheria ndani, bado we are covered by God's mercy and grace. That's the beauty of it. Sasa kazi yake ilikuwa hii. Notice this. Law inside, mercy above. God's presence over both. God was not in the ark. Mungu hakuwa kwa hiyo kisanduku ndani. Hapana. But when Israelites were to look at the ark, they could remember God's righteousness through his law and God's justice and mercy through his mercy seat. Yaani Wanaisraeli walipokuwa wanaangalia ile kisanduku, walikuwa wanaona God's law, halafu wanaona God's mercy. Sasa inaonyesha the presence of God was with them. Listen, Mungu hakuwa kwa hicho kisanduku, lakini it was a representation. Mungu hayuko kwa hii jengo hapa ndani, tuko pamoja, lakini this building is a representation of God. Tunapokuja kila Sabato kanisani, we are coming to meet with the presence of who? Of God. Yeah. Tunakuja, we are coming to experience God in this church. Haimaanishi ya kwamba Mungu yupo hapa kuliko nyumbani. This is just a building. Listen. The instructions of the Ark of Covenant ilikuwa ibebwe na the priests. Sio, hakuna mtu mwingine alikuwa bebe the ark, na ilikuwa ibebe kwa shingo. That was the instructions. I want you to follow me clearly ili kwenda chini uweze kuelewa. The ark represented God's presence. When Israelites moved in the wilderness, the ark went before them. The ark symbolized that God himself was leading. The Ark of Covenant ilikuwa ina represent that Mungu alikuwa anawaongoza. Unajua mtu akikuja katika hiki kijiji halafu aone kanisa hapa atajua watu wa hii kijiji hapa ni Wakristo. Si ni ukweli? Bila hata kuambiwa ataangalia hivi aseme hapa watu ni Wakristo. Halafu akipata ni ya Kiadventista asema hapa watu ni wa SDA. Ehe. So wataanza kujua sasa hivyo kabisa. Now listen. When they crossed the Jordan, the priest carried the ark and stepped into the water, and the river stopped. Tuko pamoja?
Kweli.
Wakati walikuwa wanavuka the Jordan waingie Canaan, the priest ndio walitangulia with the Ark of Covenant. Vile walikanyaga katika mto hivi, maji ikasimama wakapita katikati.
Amina.
The Ark of Covenant represented God's presence among the Israelites. Walipokuwa wanazunguka Yeriko mara saba, the priests walikuwa pale with the Ark of Covenant on the forefront. Yaani inamaanisha Mungu alikuwa mbele yao anawaongoza. Listen. Sasa niulize, why do we come to church? Mbona kanisa ina exist? Mbona kanisa, why do church exist? Why do departments exist in our church? Is it for routine? Like ni mambo ya kawaida, sasa nimechaguliwa education director wa kanisa letu huu mwaka. Mimi ndio health director. Mimi ndio department ya watoto, mimi ndio director. Ehe. Basi mbona ulichaguliwa? Ulichaguliwa ufanye nini? Hizi vitu, we are not in church to be given titles. Hapa ndo maana watu wengi tunakosa. Katika kanisa hakuna kazi yoyote utapatiwa ambayo iko na material benefits. Hakuna mshahara tunapewa hapa kanisani. Hakuna mshahara church elder anapata.
Church elders, wakati mnapigana juu ya uongozi, kumbuka hakuna mshahara mnafanya nini? Mnapewa. Hakuna mshahara deacon na deaconess wanapatiwa. Hakuna mshahara inaingia hapa. Hapo umekuja kujitolea kufanya kazi ya Mungu. So hatuko hapa for titles, hatuko hapa for traditions. Every time we come to church, we come to meet with our God. Vile mmekuja hapa nyote, mmekuja kupatana na Mungu wenu. Tuko pamoja? Your presence here, it is a representation like umekuja kupatana na Mungu wako. Si routine. Sasa makambi ilipita, alafu makambi ingine imekuja. Hawa watu wametuchosha na weeks of prayers, stewardship kila quarter, yaani maombi kila wakati. Ai, kwani hatuwezi choka? What are you saying? These things are not here for routine. He is not here physically. Mungu wetu hayuko hapa physically, but his presence is with us. Amen. Vile tuko hapa, Mungu yupo na nani? Nasi. He may not be here physically. Huwezi ona ya kwamba Mungu ndo huyu, lakini our God is omnipresent. Yuko kila mahali na yupo nasi hapa. We are here to have a new experience with our God. Hii makambi umekuja upate experience mpya na Mungu wako, ili unapoeleza vile Mungu amekutendea enyewe, you have been re-energized spiritually, you can speak of this God. Ndio maana kuna makambi kila mwaka, kila sabato, kila sabato tunaenda kanisa. Week of prayer zinakuja zinasonga, stewardship zinakuja zinasonga, family life zinakuja zinasonga, so that continuously we may always remember who is our God. Tuko pamoja? Human beings, we are forgetful creatures. Lakini tunapokuja kila wakati we are re-energized ili tuendelee katika hii safari ya imani. Praise God.
Amen.
Sioni kama mnanisikiza. Amen ingekuwa kubwa. Na unajua amen ikikuwa kubwa naweza ona mmeelewa niachie hapo.
Amen.
Lakini mkiendelea kunyamaza hivi, leo nitahubiri, hey, tutakaa hapa mpaka 6. Mpaka nione tumeelewa. The ark was never meant to be a decoration. It was meant to be the center of God. Si decoration. Hili kanisa katika hii kijiji is not just a decoration. Tuko pamoja kanisa? I don't know what's happening. Okay. So tunapokuja hapa, hatuko hapa merely for just a routine like any other. Departments are not positions. Department yoyote uko nayo umepatiwa kama Mkristo kanisani ya kufanya kazi, hiyo department haiko hapo for title. Ili yani juu ulikuwa unataka pia wewe ukae kwa church board, so ulipigania mpaka ukatuma watu wakienda nominating committee ya kwamba make sure nimewekwa mahali ili pia wewe ukue kwa church board. Hey, jameni. Sasa those things are not there for titles. Nakumbuka it may either bring blessings or what? Curses. Mbinguni ni furaha. Amsha mtu kando yako. Hakuna matatizo. Yesu ndiye mambo yote, tutaishi. Hii mbingu ambayo ni furaha ni safari, na hii safari iko na milima na mabonde, lakini tutatoboa kwa jina la Yesu. Amen. Sasa departments are not positions, they are responsibilities. Once you accept any leadership position, you accept a duty with responsibility. Tuko pamoja? Be ready kufanya nini? Kazi. When the ark was in the rightful place, Israel prospered. Israel walikuwa wanaenda vita, wanashinda. Wanazunguka Jericho, inaanguka. Wanavuka mto, kwa sababu the ark ilikuwa inatumika vizuri. But when the purpose was misunderstood, confusion followed. Let's read from the book of Samuel. First Samuel Chapter 1 to 11, but I will tell you where to read specifically. Hapa ilikuwa imefika sasa Israel, priesthood ilikuwa imekuwa corrupt. Eli, watoto wake walikuwa wamekuwa so corrupt, so corrupt. The ark had been placed in the tabernacle in Shiloh. It was a symbol of God's presence among his people. Ilikuwa Shiloh, halafu ilikuwa a symbol of God's presence among watu wake. But something was wrong in Israel. The priesthood was corrupt. Phinehas and Hophni, the sons of Eli, were wicked men. The spiritual life of the nation was declining. Halafu sasa vita ikakuja. Wakati vita ilikuja, the Philistine gathered to fight the Israelites. Wafilisti wakakuja kupigana Wanaisraeli. The two armies met in the battle and Israel was defeated. Ikashindwa vita. Let's read 1 Samuel chapter 4 verse 2. 1 Samuel chapter 4 verse 2.
Nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli. Na walipopigana, Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti, wakauawa watu wa jeshi lao lililokuwa uwandani wapata watu 4,000.
Sikiza. Israel wamepigana na Wafilisti wameshindwa. Not only kushindwa, 4,000 soldiers wameuliwa. I want you to be with me pole pole. 4,000 soldiers wameuliwa. Then the elders wakakuja pamoja wakaanza kujiuliza. Read now verse 3.
Hao watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, "Mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Tuende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku."
Sikiza, sikiza hapo. Yes, waliuliza swali mzuri. Why has the Lord defeated us today before the Philistine? Juu walikuwa wanajua wakienda vita wanashinda kwa sababu Mungu alikuwa anawapigania. Sometimes we are too comfortable in this life kwa sababu tunajua Mungu yupo na sisi. So swali waliuliza ni mzuri. Why has the Lord allowed us to be defeated? This was the right question. But they did not wait for the right answer. Instead of repentance, instead of self-examination, instead of seeking Samuel the prophet awaeleze shida iko wapi, they came up with a solution. Skiza, read it again now.
Hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, "Mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Tuende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku."
Notice the shift. They did not say, "Let us seek the Lord." Walisema ya kwamba tuende tulete lile sanduku ili tukipigana vita tushinde. Sometimes we use holy things as things to generate us freedom, yani blessings. Unajua tu ya kwamba nikitoa 10% yangu mibaraka itakuja. Unajua tu ya kwamba ukikuja Sabato kila Sabato mibaraka itakuja. We are just using holy things as items ama symbols of generating us blessings, and we are wrong. Now what happened? Some verse 5.
Na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu.
Wow, sikiza. Wakaanza kupiga kelele wakisema kuwa sanduku limekuja. And what happened? The Philistine walikuwa wanajua Mungu wa wana Israeli. Wakajua ya kwamba sanduku lile linakuja, wakajawa na uoga. Hebu read verse 7.
Wafilisti wakaogopa, maana walisema, "Mungu ameingia kambini."
Sikiza. Philistine knew how powerful the God of Israel was. That's why they always attacked when Israel was spiritually weak. Sikiza, Wafilisti walikuwa wanajua how powerful Mungu wa Wanaisraeli ako. Ndio maana walikuwa wana attack wakati Waisraeli wako spiritually weak. The enemy, shetani, anajua how powerful Mungu yupo. Ndio maana anakuletea temptations wakati uko spiritually weak. Na sometimes ana attack when you are not strong spiritually na unaanguka. Kwa sababu the enemy anajua how powerful the God is.
Lakini anajua ya kwamba so long as wewe hauna relationship mzuri na Mungu, hiyo ni bure. So ana attack, analeta temptations wakati you are spiritually weak. Hebu anza kukumbuka wakati ulianguka, wakati ulijaribiwa na ukaanguka. Nataka tu ukumbuke uone ulikuwa spiritually weak. Sikiza. But outward excitement does not equal inward revival. Hata kama mko so excited hadi na haya makambi, haimaanishi kila mtu ndani yake umekuwa revived. Tuko pamoja? Yeah. So mmoja wa wanajeshi wa Wafilisti akawaambia, "Let us gather courage and fight these people." Walikuwa wanajua Mungu wao ni strong kuliko wao, lakini wakasema, "Let us just gather courage and fight these people." So what happened? The second battle began. 1 Samuel chapter 4 verse 10 to 11. Soma hiyo.
Wafilisti wakapigana nao, Israeli wakapigwa, wakakimbia kila mtu hemani kwake, wakauawa watu wengi sana. Maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye kwenda vitani kwa miguu. Hilo sanduku la Mungu likatwaliwa na Hofni na Finehasi, wale wana wa Eli, wakauawa.
Nataka muangalie hapa, muangalie hapa kila mtu. Wamebeba sanduku lenye lina symbolize God's presence na wameenda vita wakidhani wanashinda. Now what is happening? Wakauawa. Ya kwanza walipigwa kionjo 4000 wakakufa. This time walipigwa proper 30,000, 30. 1 mpaka 30 shillings mpaka 30,000 wote wakakufa. Not only kufa, two sons of Eli who were priests na walikuwa wanajua vile the Ark of Covenant inafaa ikuwe handled, wakauawa. Eli kusikia watoto wake wamekufa, akaanguka kwenda nyuma, akavunjika shingo na yeye akafa. Nataka tuangalie hapa, mbona Mungu alikubali? Na not only that, wakaacha kisanduku, ile sanduku ya the Ten Commandments, wakaacha the Ark of Covenant nyuma. Vile waliacha the Ark of Covenant nyuma, Wafilisti wakaibeba. But now listen this. Mbona Mungu alikubali washindwe vita na the Ark of Covenant was there? Reason ni hii. Because Israel was depending on a symbol instead of faith. Wanaisraeli were depending on a symbol instead ya kutumainia nani? Mungu. They wanted victory without repentance. They wanted God's blessings without obedience. They wanted God's presence without holiness. Those are us. Tunataka mibaraka ya Mungu bila repentance. Tunataka tu mibaraka lakini hatutaki kupeana. Wakati tumekuja makambi, tumeambiwa ya kwamba tulete pesa ya makambi, tulete the camp offerings. We don't want. Wakati tumeambiwa let's be faithful in our tithes and offerings, hatutaki. Tukiambiwa tukuje kanisa mapema, Sabato huanze Ijumaa jioni, basi Sabbath service tuanze saa 2, mtu anakuja saa 5, na akikuja saa 5 ndio wa kwanza kucomplain ya kwamba mhubiri amehubiri sana. What is wrong with us? Sisi na Wanaisraeli hatuna tofauti. They trusted the object but ignored the law instead. Mara mingi tunakuja kanisa, tunaamini ya kwamba sisi kama tuko kanisa tuko sawa. Majaribu yanapokuja unaanza kujiuliza, si mimi huenda kanisa kila Sabato? Mungu yuko wapi? Mimi nimeomba, nimeita mpaka pastors kwangu wameomba, mbona Mungu hanionekanii? Tunasahau ya kwamba maybe we are using holy objects as sources of blessings and we are wrong. We should have faith in who? In God. The church today can make the same mistakes. We may say, let us have powerful programs. Tunataka programs mzuri mzuri. Tunataka speakers wenye wanahubiri mpaka inzi zinakimbia. We want to organize big events, events kubwa kubwa. We want to increase activities kanisa ili watu wakuwe active. But if prayer is weak, if what is weak? Prayer is weak. Nakumbuka pastor aliambiana tutengeneze kikundi ya maombi ikuwe ikiomba. Hope inaendelea. Kwa sababu kama maombi is weak, As much as how powerful hii makambi itakuwa, hakuna jambo litatendeka. Tuko pamoja? If the Bible study is neglected, kama Sabato watu hawakuji, seats are empty. If our hearts are unconverted, if we are unfaithful in our giving, we may bring the ark without God's repentance and we will be defeated. The elders waliuliza swali mzuri, why has the Lord defeated us? But hawakungoja the right answer. Nataka kama wewe Mkristo leo jiulize hii swali, mbona nimeshinda kuomba lakini sioni kama Mungu anajibu maombi yangu? Don't conclude. Jiulize, anza kuwatch maisha yako ya Kikristo. Je, kuna dhambi huwa mi nafanya ambazo sijatubu? Kuna mambo mi nimekuwa nikifanya ambayo yanaweza fanya Mungu asijibu maombi yangu. Na ukiona yapo, go to God in prayer and repent your sins. Praise God, church. Before we move forward as a church, before we talk about revival, before we talk about attendance, we must honestly ask this one question. How have we replaced repentance with routine? Have we replaced spiritual debt with structures? Have we replaced seeking God with maintaining systems? Tuko tu kwa sababu kanisa iko na iko in our locality, tuko tu. Have we replaced those things? Wanaisraeli walishindwa vita, not because God was weak, but because they had lost spiritual alignment with God. We may make the same mistakes. Lakini sasa the Ark of Covenant, which represents God's presence, haiko mikononi mwao tena, imeenda katika the enemy, the Philistine. Hebu tuone, je, Mungu alishindwa? Sasa nataka kuona kama sisi tumeshindwa, je, Mungu atashindwa? 1 Samuel chapter 5. 1 Samuel chapter 5 verse 3. Before usome, let me give you a brief history. Huko kitambo vita zikishindwa, yani wakishinda vita, wakishinda vita wanachukua, let me read this. The Philistine took the ark to Ashdod and placed it in the temple of Dagon. Wakachukua the Ark of Covenant, wakaweka the temple of Dagon. Dagon was one of the gods of the Philistine. In fact, alikuwa mkubwa wao, mkubwa wa the gods wenye walikuwa wanaabudu, wao walikuwa wanaabudu miungu. Alikuwa their national god. Now, from their perspective, this victory ilikuwa inamaanisha ya kwamba Mungu wao Dagon ameshinda Mungu wa wana Israeli. Hivyo ndio ilikuwa inamaanisha. So wakaweka the Ark of Covenant chini ya Dagon kuonyesha ya kwamba ni kama Mungu wa wana Israeli anaabudu Mungu wa Philistines. Hebu nisomee 1 Samuel chapter 5 verse 3.
Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena.
Sikiza sasa. Wakaenda hapo, wakaenda wakalala wakicelebrate. Asubuhi yake kukuja, sio watu wanaendelea bado kucelebrate ya kwamba tumeshinda, tumeshinda, tumeshinda. The priests wakaingia ndani. Walipoingia ndani, wakapata Dagon wao ameanguka na ni kama ameinama anaabudu the Ark of Covenant. Hey, the priest wakashangaa, wakaona hao watu wako nje wakiona hii, si watasema ya kwamba huyu Mungu ameshinda. Wakabeba ule Dagon wakamsimamisha tena. Hebu tuone siku ya tatu kitu ilifanyika. Some verse 4.
Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono vyake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini, Dagoni ikasalia kiwiliwili chake tu.
Unajua siku ya kwanza wangemake assumptions aje, labda ni kama ilianguka kibahati mbaya, ni upepo. Lakini sasa siku ya pili wakapata Dagon ameanguka na amevunjika katikati, sasa haiwezi simamishwa tena, na amelala ni kama ana watch the Ark of Covenant. The priests wakaangalia wakasema, hapana, this must be the God of Israel anafanya hii mambo. The message was clear. The God of Israel does not bow. He does not need defending. He stands alone. God's work gets done regardless. Not only that, The plagues zikaanza kukuja. Na Mungu ni kama anapenda kutuma boils za kwanza. Mungu alituma boils. God sent. The hand of God was heavy in Ashdod. Tumors broke out. Panic spread and they sent the ark to Gaza. Yaani watu wakaanza kukua wagonjwa, tumors ni mingi ni mingi. Wakachukua the ark of, wakajua tu, you know the priests knew. Wakatoa the priests the ark of covenant from Ashdod, wakaichukua to the next city. Ni kama sasa wakaitoa Nairobi, wakaileta Nakuru. Aha, tuangalie tuone. The same plague struck in Gaza. Tena Gaza nayo wakanini, wakatoa tena Gaza, wakachukua mahali inaitwa Ekron. The same suffering still followed. Penye Ark of Covenant ilikuwa inaenda, watu walikuwa wanateseka sana. God's work gets done regardless. Mungu alijipigania peke yake in the enemy land without the help of the Israelites. Mungu anaweza jipigania. Hata kama wewe hutaki kufanya hii kazi, kazi ya Mungu itaendelea mbele. With or without your help, kazi ya Mungu itafanya nini? Itaendelea mbele. So usidhani Mungu anakuhitaji sana. Wakati Mungu amekupatia ruhusa akutumie, kubali kutumika. Tuko pamoja? It's a privilege. God who is powerful is using a wicked creature like us. It's a great privilege. Mungu wetu who is omnipotent, omniscient, all knowing, all present, anaweza jifanyia kazi peke yake, lakini anaamua atumie wanadamu. Lakini tukikataa kutumika, kazi ya Mungu bado itasonga mbele. Ukubali usikubali, nayo itaenda mbele. Sasa mnadhani hizi kanisa, kila kanisa, kila mtu natoka hapa, si kuna watu walidhani ya kwamba wakitoka hiyo kanisa, kanisa itaanguka, mpaka wakaamua waanze Sabbath school yao kando ili waone hii ikianguka. Kanisa ilianguka? Si kanisa bado inaendelea. God's work gets done regardless. Hey, the priests of the Philistine wakakaa wakafikiria. Hebu soma verse 11, 1 Samuel chapter 5 verse 11.
Kwa hiyo wakatuma watu waende kuwakusanya mashehe wote wa Wafilisti. Wakasema, liondoeni lile sanduku la Mungu wa Israeli liende tena mahali pake, ili lisituue sisi wala watu wetu, kwa sababu kulikuwa na fadhaa kubwa sana mjini mote.
Sikiza.
Mkono wa Mungu ulikuwa mzito mno huko.
Sikiza. Hawa the priests of Philistine wakakaa wakaona, hey, huyu Mungu wa wana Israeli tunasikianga ni mnoma, lakini this time tumejionea, huyu si wa kufanyia mchezo. Wakaona wakasema, huyu si wa kufanyia mchezo. Wakaitana wakasema, sasa tumrudishe penye alitoka. Tulishinda tukafurahi, lakini tumrudishe tu penye alitoka. Israel had failed. Priests had been corrupt. The nation had been careless, but God did not fail. Amen.
Amen.
Even in the enemy territory, without priests, without sacrifice, without singers, without Levites, God defended himself. Yaani ni short inamaanisha ya kwamba hivi, even in the enemy territory, bila wakuhani, bila mapasta, deacons, deaconesses, elders, bila church members, bila kutoa sadaka, bado kazi ya Mungu itasonga mbele.
Amina.
It's a great privilege. Mungu amekubali kutumia sisi viumbe dhaifu katika kazi yake, lakini tukikataa kutumika, basi kazi yake itasonga mbele. God's work Gets done regardless.
Gets done.
Hebu turudie kwa imani. God's work gets done regardless. Naona by the time nikitoka hii makambi hapa watu watakuwa wazungu wengi.
Amina.
Sasa elder mtachange sasa program siku za kizungu peke yake. Tutakuwa sasa with an English church hapa Nyankova, si ndio?
Amen.
In 1 Samuel chapter 6, the Philistine decided to test whether this disaster was truly from God. Wakaamua waone kwamba all this disaster is truly from God. Soma 1 Samuel chapter 6 verse 9.
Kisha angalieni, likikwea kwa njia ya mpakani mwake kwenda Beth-Shemeshi, basi ndiye aliyetutenda uovu huo mkuu. La sivyo Ndipo tutakapojua ya kwamba si mkono wake uliotupiga, ilikuwa ni ajali iliyotupata.
Verse 10.
Basi watu wale walifanya hivyo, wakatwaa ng'ombe wawili wakamuao, wakawafunga garini na ndama zao wakawafunga zizini. 11.
Achia hapo, nataka nieleze hapo. Walitumia ng'ombe za kike, ng'ombe wakamuao wenye wako na ndama. Sikiza, kitambo, during that time, the mkokoteni ndio inaitwa the cart, si ndio? Mkokoteni ilikuwa walikuwa wanatumia the bulls, ng'ombe za kiume kusukuma mkokoteni. Hata siku hizi tunaona ni ng'ombe gani zinaenda kulima? Chieri, si ndio? Ukiekea ng'ombe ya kukamua omochoki nesuke. Nesuke bori. Bono obeke eng'ombe yogokama naende ebwate emori yaiboire iga omochoki netiga emori esuke kaiye koenda gochi. Now the Philistine wakaamua kujaribu waone kama kweli ni Mungu ametenda haya mambo yote. Wakachukua ng'ombe za kike zilizo na ndama, ili hizi ng'ombe zikienda straight to Israel wataamini ya kwamba ni Mungu, lakini ng'ombe zikiamua zirudi kwa ndama wao, wajue huyu sio Mungu, ilikuwa just a natural disaster. Hebu tuone kama Mungu alitumia ng'ombe za kike. Hebu soma verse 11, verse 12 now.
Na hao ng'ombe wakashika njia moja kwa moja kwenda Bethshemeshi, wakaiandama njia ya barabara, wakaenda wakilia, lakini hawakugeuka upande wa kuume wala kushoto. Na mashehe wa Wafilisti wakawafuata hata kufikia mpaka wa Bethshemeshi.
Sikiza. Yaani hizi ng'ombe zikatoka straight bila kuenda left or right, bila kutingizika. Yaani zikaenda ni kama zinafanyanga hii kazi, zikaenda ni kama ziko na mtu mwenye anazidirect where to go, zikaenda straight to Israel. Kazi ya Mungu ilitendeka ama haikutendeka? Her GOD'S WORK GETS DONE REGARDLESS. Mungu atatumia ng'ombe za kike, wewe endelea kukataa kufanya kazi. Mungu atatumia ng'ombe za kike kufanya kazi. Mnakumbuka Mungu akitumia the donkey ikaongea? Eh? Sasa wewe wakati unataka kuringa na kazi ya Mungu, jameni. Kazi tu ya Mungu. Wewe unadhani ni kama unafanyia Mungu favor kutoa pesa ya makambi, kutoa camp offering. Eh, bana, mimi unajua nimemaliza goal yangu, nilikuwa nimeweka 4000, nimefika 3500, si hata hapo nimejaribu, hata Mungu anaelewa. Yaani Mungu alikubariki uka harvest vizuri, lakini unasema aya, unajua sasa niko na mtoto ninalipia fee. Lakini si Mungu anaelewa. Nani alifanya uka? Wewe unajua kwenda side zetu huko Bonchari huko chini mahindi haikukua. Watu wanalia. Eh? Sijui kuja huku juu what mnapandanga, kama ni mahindi mnapanda ama nini sijui. Lakini si Mungu amewasaidia. Sikiza niseme. No human guide. Hawakuwa na dereva, no priests, kwa sababu mnajua the Ark of Covenant ilikuwa ibebe na priest peke yake. The cows walked straight towards Israel. God guided even animal to accomplish his purpose. The ark returned home. GOD'S WORK GETS DONE REGARDLESS. Sometimes in church, members are careless. Sabbath attendance iko chini. Department ziko very inactive. Ulichaguliwa ule mwaka haukufanya jambo. Umechaguliwa huu mwaka haujafanya jambo. Yaani hata hutaki kujua health ministry inamaanisha nini. Hautaki kujua women ministry inamaanisha nini. Hautaki kujua Adventist men ni kazi gani hufanywa huko. Wewe so long as umechaguliwa ili uweze kuattend church board uko sawa. Sasa nikwambie, Mungu atatumia ng'ombe za kike kufanya kazi yake. God does not depend on our consistency. He remains powerful. If we neglect camp offering, if we neglect giving tithes and offerings, if we neglect coming to church, if we neglect the department that we've been given, still GOD'S WORK WILL GET DONE. Kazi ya Mungu bado itafanyika.
So mi niko hapa kuambia hii ni stewardship, kipindi ya stewardship, na jaribu kuwaeleza, kuwapersuade ya kwamba let us be faithful. Camp offerings nimewaeleza inafanya kazi gani, chaguo ni lako, lakini ukikataa kufanya kazi ya Mungu itafanya nini? Itasonga mbele. He fought for himself among the Philistines. What makes you think he will not fight for himself now? Kama alijipigania mpaka akarudi bado Israel, nini inakufanya udhani ya kwamba Mungu hawezi jipigania saizi? He can fight for himself. When God fights for himself without us, we lose the privilege of participation. Niliwaambia ya kwamba it's a privilege Mungu kututumia katika kazi yake, lakini tukikataa kutumika, kazi bado itaendelea. Lakini sisi ambazo tunajulikana kama Wakristo, we will be ashamed. Hey, kazi itaisha, we will lose the credit, so we will be ashamed. God's work gets done regardless. But do we really want him to do with us? If we continue being unfaithful in our giving, if we continue coming to church late or not coming to church at all, if Sabbath service remain empty, if departments remain inactive, my friends, I'm telling you, God's work will get done even without us. But let me tell you, another mistake happens now in church. Hapo ilikuwa in the foreign land. Imekuja Israel. Unajua wakati ilifika Israel hivi, Waisraeli walifurahi, wakashangilia, wakakimbia kuishika. Wakimbilia kuishika, Mungu struck them and they died. Why did they die? Kwa sababu imekuja place mzuri kwa Wanaisraeli, lakini Wanaisraeli wanajua the commandments which God gave ya kwamba the Ark of Covenant should only be touched by the priests alone, not any other person. So unapata wakati wa sadaka imefika kanisani, you are not a deacon or a deaconess, lakini umekimbia kushika kitasa ukusanye sadaka. What's wrong with you? Wait for your time. Tuko pamoja. You are not a church elder, lakini unataka uombee watoto. Shida yako ni gani? You are being like the Israelites. Hey, haufanyi kazi mbaya, labda pastor hayuko, labda elders hawako, lakini wamekuambia ufanye. Mbona uanze kufanya kazi ambayo si yako? Just asking. So the Ark of Covenant, after that Wanaisraeli wakaiacha ikakaa mahali inaitwa Kiriath Jearim for miaka 20. Alafu after hiyo miaka 20 David akakuja uongozi, akaamua sasa inafaa tulete hiyo the Ark of Covenant to the capital city. Now then God raised a new king, David. David loved the Lord. He wanted revival. He wants God back to the center of the nation. So he gathered 30,000 chosen men to bring the ark to Israel. Sikia sasa mpaka makosa David anafanya. David gathered 30,000 men walete the ark to Jerusalem. This looks spiritually awakening. Watu walikuwa wanaimba, celebrating. It was a national excitement. I believe David hiyo siku aliwapatia national holiday. I'm just believing. Juu ilikuwa ni kitu of excitement. Tunaenda kuleta nini? Tunaenda kuleta the Ark of Covenant to the city. You know what the Ark of Covenant represents? The presence of God. So watu wanaenda wakiimba, wanaenda tunaenda kuleta the Ark of Covenant. Wakaenda wakiimba. Hehe. Wakasahau kubeba priests. Wakaimba wakasahau kubeba priests. Now something happened. I want you to be ready. You will read the book of 2 Samuel chapter 6. I will tell you the verse to read. Walipoenda pale, something happened. Kwa sababu priest hakuwa, wakachukua the Ark of Covenant, wakaiweka kwa mkokoteni. Nataka msikize hivi. The Ark of Covenant ilikuwa ibebwe kwa mabega na the priests alone. Walipoweka kwa mkokoteni, wakaendelea wakiimba sasa wakielekea Jerusalem. Wanaimba kabisa 30,000 men, David kama kinga ako mbele yake. Sasa hapo akiendelea kuenda, kuna kijana alikuwa anaitwa Uza. Uza alikuwa amegrow up for 20 years, ako na the Ark of Covenant kwao.
Angecheza cheza nayo sasa mpaka ikakuwa ni mazoea. Sasa Uza hako hapa, the Ark of Covenant ikaonekana ni kama ikaanguka. Let's read the book of second, chapter 6 verse 7.
Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu.
Soma verse 6, verse 6.
Hata walipofika kwa uga wa Nakoni, Uza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu, akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walikungua. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale.
Nataka muangalie hivi, sikiza. The Ark of Covenant, makosa ya kwanza, imebebwa kwa mkokoteni instead of priests kuibeba kwa mabega. Uza alikuwa amekaa na the Ark of Covenant kwa miaka 20 kwao, ilikuwa kwao. Akaona vile hawa the ox, sasa wao waliweka mpaka the ox. Remember the Philistine waliweka female cows, hawa wakaweka male cows, the ox, the oxen. Vile waliweka the male cows, vile ilikuwa inaenda ikawa ni kama inatingizika, inataka kuanguka. Uza akaenda na mkono wake kuishikilia isianguke. Mungu akamuua hapo hapo. Sikiza, the spiritual part of this ni hii. Kumekuwa na mazoea katika kazi ya Mungu mpaka imekuwa ni mambo ya kawaida. Imekuwa ni mpaka imeona na kawaida. Why did Uzzah die? Mbona Uza alikufa? Kwa sababu kazi alikuwa anafanya si ni mzuri. Si oxen ilikuwa inaanguka jameni. Lakini niulize, Uza alikuwa wapi wakati ilikuwa Philistine? Alikuwa ikikuja? Hakuwa. Nani alishikilia? Hakuna. Sikia. But familiarity had replaced relevancy. Tumekuwa familiar na mambo ya Mungu mpaka hatuoni relevance tena. Kama vijana tukiambiwa, yes, as much as we want to sing, we should sing decently, tusidance kanisani. Imekuwa ni familiar mpaka mnaanza kuona ya kwamba pastor akiwaambia ako outdated. Si ni ukweli? Eh. Watu kanisani tumekuwa na familiar na mambo ya Mungu. Sometimes we organize events outside church programs, tunatoka kanisani tunaenda bila hata approvals from the church elders. Tukiuliza tunasema kuwa ai, hawa wazee hawaelewi. What are you saying? Tumefanya mambo ya kanisa ikuwe too familiar mpaka relevance imeisha. Tukiangalia how orders of services zinafanywa kanisa, unakuja kanisa late, unatoka mapema, afternoon siku hizi watu hawako. Yeah, we know that as Adventists tunafaa tukue kanisa from 8 mpaka jioni, si ndio? Basi tunataka sasa service kidogo tu kama kanisa mengine. Tunataka pia sisi tunataka tukue tuna mass moja ya 1 hour. Sana nakaa kanisa tangu asubuhi nikifanya. Yaani unaingia kanisa wakati wa song service, hutaki kuingia Sabbath school. Yaani hutaki uattend lesson programs. Eh? Mambo imekuwa ni ya kawaida. Just imagine hapa kanisani mambo imekuwa ni kawaida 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 mpaka tumesahau the relevance of worship. Siku hizi we are not faithful in our tithes and offerings. Makambi lazima tukue persuaded mpaka tukue emotional. Ni kama unaonea Mungu huruma kupeana the camp offerings. Hausaidii Mungu kazi. Lakini hata ufanye usifanye, ukuje kanisa usikuje mapema, ucomplain usicomplain, God's work will get done regardless. That's the message I have for us this afternoon as I'm finishing. God's presence brings blessings when handled according to his will. Lakini when God's presence is not handled according to his will, it will bring curses. Wengi wetu we have died spiritually because we are not handling God's work carefully. Like Uzzah, imekuwa ni mazoea. Is the church struggling because God is absent? Kama kanisa, are we struggling because Mungu ako absent? Or because we have grown familiar with the holy things like Uzzah? We've grown familiar with the holy things. Kila mtu tu anaweza kufanya vile anataka kanisani. Hata hataki kuona protocol ya kanisa. What's wrong with us? We handle Sabbath casually. We arrive to church late. We We treat departments as optional. We are not faithful in our giving. Church, I'm here to emphasize this. We assume God understands our indifferences. Our God does not understand. Our God says, "Seek first the kingdom of God and his righteousness, and everything else he will add to us." But if we seek first the thing that we want, then God's presence will leave us. We will die spiritually. Tuko kanisani lakini hatuko. Allow me say this as I finish. God's work will still move forward. Kazi ya Mungu itasonga bado mbele. Mimi nataka, nimekuja hapa kuambia this message simply, but we must choose. Will we move with him or will we be careless and disrespectful with God's work? God's mission will succeed. If we are careless, he will still be God. Tuko pamoja? Tukikuwa careless kama kanisa, Mungu bado atakuwa. If we neglect departments tumepatiwa katika kanisani, bado God will raise other workers na watakuja, kazi iendelee mbele. From my experience as young as I am, nimeona watu wakitoka kanisani wakidhani kanisa itaanguka, lakini kanisa haijawahi anguka. I remember pastor juzi akiniambia ya kwamba hauwezi pigana na kanisa ushinde. Tuko pamoja? As young people, tusipigane na kanisa. As our elder is, tusipigane na kanisa. Hapana, tufanye vitu na protocol. We are a church under God's law. We have the Bible, we have the church manual, which shows us on how to handle things in our church. Let me say this. If we are careless, God will use cows. If he can fight for himself, if God can guide cows, he can humble idols, he can bless private homes, and he can make the work done if we don't want. But how beautiful is it if we move with obedience and God uses us? How powerful is it when departments are active? Itakuwaje na nguvu kama department za kanisa zitakuwa very active? When people give faithfully, itakuwaje mzuri kama watu watatoa vile Mungu amewabariki? Hatungekuwa hapa tuko na vipindi mingi za kufunza watu njia ya kutoa. When members come early to church, tunajua ya kwamba service inaanza saa 2. Mnapatia mwenye anasimamia Sabbath school kazi ngumu, yaani leseni anaanza na watu wawili. Jameni, how beautiful is it and powerful when worship is done according to God's instructions. Then God's work is not just getting done, it will be done with us. And I believe leo Mungu ameongea na kila mmoja ako na sisi hapa ya kwamba yes, God is allowing us atutumie katika kazi yake, na sisi acha tukubali kutumika kwa njia iliyo mzuri. Tumalize, tusimame tumalize na ombi.